Of our conversation today as we explore our world of politics, the changes needed, the wrongs that must be made right, and of course, our taking responsibility in terms of determining the direction our nation takes part time. To help us in the conversation is an aspirant member of County Assembly from Ruaka Ndenderu Ward. How are you, sir?
Thank you very much.
Welcome to the show.
Thank you, thank you.
Let's start at the beginning. Habari ya Ndenderu kwanza.
Ndenderu sio mbaya, Ndenderu iko salama. Tunajaribu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Majina yako kamili na shughuli ya maisha yako.
Majina yangu kamili ni Walter Omondi Wegi na mimi ni mwanabiashara na nina expect watu wa Ndenderu, Ruaka Ndenderu Ward, coming next election watanichagua. Ninawaomba kura kama mjumbe wao, MCA.
Oh, MCA.
Yes.
Haya, kwa nini unataka kuwa MCA wa Ndenderu specifically?
Mimi namba moja, mimi ni nimezaliwa pale Kiambu na nimekaa pale na ninajua shida zenye tunakuanga nazo, na kuna viongozi wamekuwa wakichaguliwa lakini hawafanyi kazi yenye inatakikana wafanye. Saa zingine pia sisi kama viongozi, na mimi nikienda pale sitataka hivyo. Hawa watu wakiitwa waheshimiwa wanaona ni kama wanaworshipiwa na watu, wanakuwa ni kama kamungu fulani. Ni wakati mimi nataka nikichaguliwa niwe mtumishi wa wananchi, kwa sababu sisi tunaenda pale kama ni hiyo kiti naomba niwafanyie kazi, na hao ndio watakuwa tajiri wangu, si mimi ndio tajiri wao, hao ndio watakuwa tajiri yangu. So mimi haja yangu ni kwenda pale kufanya kazi na kusikiza malilio ya wananchi na ambazo already mimi nazielewa. Na kwa hii nchi tumekuwa na changamoto mingi sana, hakuna mtu mwenye ajui. Yes.
Sasa umesema kuna shida fulani huko Ndenderu ambazo zinakumba watu wa Ndenderu. Ningependa utupatie mfano tu ni kama gani na mbona zipo na wakati tuna viongozi tayari?
Shida zenye ziko, namba moja, mi sitaki kupiga kiongozi wowote, lakini mi naona kana kwamba hawa viongozi walichaguliwa, baada ya kuchaguliwa wakazao wananchi wakaenda, hawakuji. Kuna shida mingi sana. Kuna shida kama insecurity. Ndenderu na Ruaka ni town imegrow sana. Actually kwa Kiambu hiyo ndio imegrow sana na ni Coastal Metropolitan. Na ukiangalia kuna shida za planning, kitu kama soko hakuna pale kwa barabara, although sasa naona inatengelezwa na governor, but unaona wale watu wako kwa barabara. Kumekuwa na mikasa mingi sana za accident. Unakuta watu wamekufa zaidi ya watu 10, watu 20, kama hapo Ndenderu roundabout watu wamekuwa wakiaga sana. Then unakuta mtu juu alichaguliwa ama juu anataka kura, wakati anaomba kura anaenda anapatia wale watu wajiwezi, ana take advantage kuwapatia pale barabara kama vijana wajenge viosk, juu anaona hapo ndio kuna ile nini ya magari zinapitia hapo. So hii maneno inaleta shida. Tunataka kiongozi, watu wanataka kiongozi mwenye anaweza wafanyia kazi, kuangalia upande wa security, kwa sababu kazi ya MCA ni kuangalia. By the way, MCA si anatengenezanga barabara, anaenda anaangalia ni barabara gani ziko na shida, ni side gani kuna shida kama ya sewering, anaandika motion, anaenda anapeleka, inapitishwa, inaweza pitishwa 100% ama 50% ama 40 kulingana na iwezi, si lazima ipitishwe 100%. Then hiyo ndio inaenda kufanyia wananchi kazi. Kuna shida ya taka, unakuta taka kuna pahali inawekwa ambapo pafai. Vitu kama hizo tunafaa tuangalie. Kuna wale watu wa malori pale, kuna watu wa taksi, na kuna wale watu wa lori za maji. Unakuta saa zingine wanateseka, wanakosa pahali ambapo wataegesha hizo gari zao. Na wakati parking inalipishwa, parking inafaa iwe imetengelezwa. Kumekuwa na kabro ama lami imewekwa, ndio mwananchi wa kawaida wakati ile analipia hiyo parking, anasikia kwamba hiyo parking, anasikia anafaa kulipa. Kitu ingine, unaweza enda upate Ruaka, hiyo ni Kiambu. Kiambu ni moja. Ukute Ruaka kunalipishwa parking 100 shillings kwa hizi gari ndogo, but ukivuka Gachie utalipa 50 bob. I think hii price inafaa kuwa equal. Hakuna haja tuseme town, hapa town parking ilipishwe 300, ukienda Westlands ilipishwe 100. Hizi ni vitu zinafaa kuangaliwa sana. So kuna mambo mengi, na pia mimi nikipata hiyo kiti, mimi nitahakikisha, nasema hivi juu wale wananijua, watu wengi wa Ndenderu wananijua pahali nimetoka. Mimi ambayo niko hapa nimefanya hadi kazi ya mjengo. Ninajua shida ya mwenye ako chini, middle class, na ule ako pale juu. Wale watu wa Ruaka wenye wako middle class, shida zao zinakuanga barabara, na kuna area hapo mfereji. Mvua ikinyesha na kumejengwa apartment, maji zinajaa, inaingia kwa sewer, na hiyo ni jambo ambalo kiongozi anafaa kwenda kuangalia. Na ni jambo tu la kutatua. Kama ni hizo drainage zitengelezwe, kama watu wengine wamejenga pahali nyumba, pahali maji ilikuwa inafaa kupitia, waongeleshwe, wawachie maji pahali inapita, so kusiwe na hizo shida.
So, ulisema umezaliwa na kulelewa huko Ndenderu.
Nimezaliwa Mwimuto na nimelelewa Ndenderu, Ruaka.
So hizi shida zote zikisongamana, tumekuwa kila wakati tumekuwa na wabunge na wa MCAs, kuna mpaka governor, kuna senator.
Ni kweli. Kweli.
Unataka kuniambia hawa watu wote hawaoni hizo shida ama wamezoea kuona wananchi wakiteseka?
Upande wangu, senator wanakuanga wakiangalia magavana, zile mambo ambazo wanafanya. Na mbunge kuna zile barabara zake na zile vitu ambazo anafaa kufanya. MCA pia kuna upande wake, part yake yenye anafaa kucheza. So lazima kuwe na communication mzuri between MCA, governor na MP. Because kuna barabara itakuwa hapo ya county. Juu MCA tuko side ya county. Kuna barabara za national government. Hizo barabara ni za mbunge. Inafaa MCA awe kama ni barabara za mbunge, kuna pahali kuna shida na labda mbunge hajafika hapo, anaongelesha mbunge, anamwambia hii ni barabara iko na shida na hii barabara ni ya upande wenyu, tafanya namna gani? Hivyo ndio nadhania kazi inafaa kufanywa.
Okay.
Kama ni upande mwingine wa governor, kiongozi nene, Senate wanaangalia, wana push. And that's why Senate is there. Lakini governor wa Kiambu, Mr. Wamatangi, siwezi ongea mabaya yake kwa sababu ninaona amefanya kazi, ametengeleza mahospitali, kuna mahospitali, barabara pia ametengeleza na anaendelea kutengeleza. So ya governor siwezi ongea kwa sababu nimeona anafanya kazi.
Okay, sasa hizi shida zote zimekuwepo, wewe unaona ni hakuna sheria za kuhakikisha kwamba haya maovu hayaendelei ama kuna sheria zinapuuzwa?
Sheria iko, lakini mara mingi katika hii nchi yetu ya Kenya, na si Kiambu peke yake ama Kiambaa, viongozi wengi wakichaguliwa au huondokea, wanakujanga after 4 years kuanza kufanya kazi, ndio waombe kura ya hiyo mwaka ingine ambao inakuja. But wakishachaguliwa au potea, na wananchi wanajua namna hiyo, wakichaguliwa au huenda. Mimi nikichaguliwa sitaenda pahali, nitakuwa hapo na nitakuwa hapo na ofisi.
Jambo lingine, na hii naahidi, niwe nimechaguliwa na wananchi wamenikubali, mshahara yangu, hiyo mshahara ya MCA ni kidogo sana, but hiyo pesa ya juu ikikatwa, tuseme maybe ni 200, kuna pesa inakatwa kidogo kidogo inabaki. Hiyo pesa ya juu nitaweka pahali iwe ya mwananchi. Hii ingine yangu nitakuwa nikichukua kidogo, kwa sababu hata ukiona hawa viongozi wenye wanaenda wanaibia wananchi, wanaenda wanachukua madeals huko, wanafanya nini, hii pesa yote ukikufa, pahali ambapo utazikwa ni only 4 by 6. Hiyo ndio shamba yenye unahitaji tu, hakuna kitu ingine. Hata uwe na shamba inatoshana aje, 4 by 6, na hata uwe na mamilioni ngapi na magari ngapi, ushasikia mtu wowote amezikwa na gari juu alikuwa tajiri? So ni vizuri kufanyia wananchi. Another thing, let's be human. Let's be human. Kama tumechaguliwa, tufanyie wananchi kenye tumepelekwa pale tufanye. Tusiwe na kiburi, kuongelesha watu na kiburi, tusikize kila mtu. Sikiza hata mwendo wazimu. Wakati mwingine mwendo wazimu anaweza kuelezea nyumba inachomeka, upuuze. Usituke nyumba imechomeka ndio useme afadhali ningesikiza huyu mwendo wazimu. Wananchi wa Kenya hawana shida hata kulipa ushuru, lakini kodi yao inafaa ifanye kazi inaonekana kweli imefanya, kodi yetu imefanya kazi venye inafaa.
No, kwa hilo suala la kufanyia wananchi kazi, kwangu mi naona hapo shida ya Kenya inaanzia hapo. Kwa sababu katika kuelewa uongozi sio kufanyia watu kazi, bali ni kuwasababisha wafanye kazi, wajitatulie matatizo yao. Wewe unakuwa kama facilitator. Lakini wakati unakuja kama wewe ndio utafanya, si kila mtu atakunja mikono aseme sasa fanya tuone. And in the process many things don't work.
Hiyo ni kweli, lakini wakati wananchi wamekuchagua, umechaguliwa pale uende kuwa represent. Na ndio hata hizo barabara zitengelezwe, hata kama najua kila pahali. Kuna pahali tu sitaelewa, lazima labda watu wa hapo wanielezee, na tumekuwa na shida fulani. For example, transformer imepiga usiku area fulani. Watu wamejaribu kufuatia watu wa Kenya Power, stima imekaa 2 weeks, 1 week, hawajajua. Nafaa mimi kama kiongozi watu hapo wanijulishe, na upande wetu juu kiongozi ana sauti. Upande wetu tuko na shida. Transformer iliharibika na tujapata usaidizi. Mimi mwenyewe nachukua hatua ya kupigia watu wa Kenya Power na waelezea, na nitasikizwa kwa sababu wao wananchi wamenichagua nifanye nini, na lazima tufanye kazi nao. Hapo area ya Ruaka kuna mambo mingi sana ningetaka kuguzia. Tuko na youths ambao wametorokea kwa drugs. Na Ruaka ni place yenye mashamba bei iko juu sana, hiyo area ya Ndenderu, na ni place yenye imegrow sana. Na wakati wageni wanakuja wengi, wa Nigeria, kuna wa Congo, kuna kabila watu wote wa ulimwengu pale Ruaka, hata wazungu na pia kabila zingine zote, kuna Wajaluo, kuna Wakisii, kuna Wakikuyu. Hii maneno nikichaguliwa kama kiongozi, lazima tuangalie maneno ya drugs. Kwa sababu wakati youths wanaingilia drugs, hapo ndio unakuta most of the youths wanaingia kwa crimes. Na pia drugs zinapelekana mpaka na kuambukizana magonjwa. So hizo ni vitu lazima tuangalie. Na pia ningeomba sana viongozi wenye wako kuanzia huko juu kurudi chini, at least waangalie kasheria, kama ni mtu ni kiongozi awache kuchukua kazi zenye zingechukuliwa na raia. Nasema hivi kwa sababu hiyo area ya Ruaka na hiyo area ya Ndenderu, hiyo area yote ya Kiambaa, na naongelea sasa Kiambaa yote, barabara unakuta zinatengelezwa, unakuta, na mimi sipinzi mtu kupatiwa kazi. Gari zingine zinaenda zinachukuliwa mbali, zingine sijui zimetoka Murang'a, sijui zingine zimetoka wapi, lakini kuna watu wa Ruaka wako na zile truck zinaweza beba mchanga, zinaweza beba maji, wapatiwe hizo kazi first priority. Na watu wengine wako na loans, watu wanachotwa na loans pale sana, watu wamefungua maduka, nimeona watu wamechotwa magari pale. Hizi maneno lazima tutatue kama viongozi. Tunasema hapana, Ruaka kuna gari ngapi? Ndenderu kuna gari ngapi?
Gachie kuna gari ngapi? Katika hii barabara yenye inataka kutengenezwa ni vitu gani zinahitajika? Watu wa hiyo area wanapatiwa first priority. Kama ni vijana wanapatiwa kazi first priority. That is the only way we can solve the issues za crimes na pia kuendeleza hii nchi mbele.
Utasemaje kwa wale ambao wanasema kwamba utakuwa umeanza ubaguzi, unabagua wale watu ambao si wa Ndenderu na ni wa Kenya?
Mimi sibagui mtu, lakini hata ningeuliza ni haki kweli tuende tuchukue? Unajua siku hizi kazi zinafanywa na ile kitu inaitwa kama kujuana. Iko haja gani niende nichukue mtu Kitengela mwenye ako na lori ya maji, barabara ikitengenezwa pale, na kuna mtu ako hapo analipa loan na ako na gari ya maji. Kuna mtu ako hapo ako na truck ya kubeba ballast zenye zina ama hizo material za barabara, na naenda kuchukua tuseme Kisumu ama Eldoret, na kuna mtu hapo. Mimi hapo si ubaguzi, na nasema kaunti zote, si hapo, kaunti zote za Kenya wapatie wananchi wa hiyo area first priority.
Okay.
Kitu ingine tena, wakati leseni zinakatwa kama ni za maduka za nini, kuna kuanga na kitu inaitwa public participation, na walikuwa wanaitana, but hawa watu wanaitana very late. Kama itakuwa kesho wanakuja usiku, leo wanasema kesho kutakuwa na mkutano, kuna mambo fulani ya leseni na nini. Watu wanafaa kujulishwa like one week before, na hao pia wakuwe hapo, si kuenda kuwapitishia kama ni vitu zinapandishwa bei, wanapandisha tu bila hiyo public participation, because katiba si inasema lazima kuwe na public participation. So vitu kama hizo. Kitu ingine tena, shida iko huko, kuna shida za mashamba, na pia watu wamekuwa wakiuana juu ya mashamba, migogoro, makesi kwa koti juu ya mashamba. Hiyo ni jambo ambalo serikali inafaa kuingilia sana from the chiefs, kwa sababu chiefs na county commissioners au ni wale watu wanajua sana maneno za shamba kwa DU. So hizo ni maneno zenye zinafaa ziangaliwe sana.
Okay, kuna kitu umesema kuhusu senator kuangalia governor. Kikatiba vile navyoelewa, wale watu ambao wanapaswa kuangalia gavana wao vile anavyotumia mali ama hela za umma ni wewe MCA. Senate ni senator anaenda kutetea huko mambo ya devolution, kuhakikisha kwamba pesa imetoka kwa central government imefikia governor. Lakini ikishafikia governor, budget ya governor ya project zote za governor na county mzima inapitishwa na MCAs.
Ni kweli.
Kukiwa na corruption kwa governor ama kwa nini, wale wanapaswa kukamata governor, sio senator atoke Nairobi akuje Kiambu. Si nyi wale mko Kiambu ndio mnapaswa kumkamatia chini.
Ya, hiyo ni kweli. And that's why nimesema hapo mwanzo, nilikuwa nimesema gavana wetu siwezi ongea mabaya. Ni ukweli gavana Wamatangi, mimi sipendi kuwa upande hii ama upande ile, na hata mi huelezea wananchi kama kiongozi amefanya kazi, awe ni wa UDA, awe ni wa ODM ama ni wa chama gani, tusivote through emotions. Rudisha huyo kiongozi. Juu kama kuna watu wanakosa, si wote wanakosa. Kama mtoto wako amekosa, si watoto wako wamekosa ati utawapiga wote. Ni huyo mmoja ambayo amekosa ndio utaadhibu. MCAs, ni kweli, hiyo ni kweli, lakini utapata kuna kaunti zingine magavana wanawaingiza kwa mfuko. Juu pale ile kiti iko na pesa mingi. Pesa zote za wananchi zinaenda pale. Unajua gavana ni kama ndio president wa hiyo kaunti, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa akishaweka
Hiyo kuingizwa kwa mfuko inafanyika kwa sababu umesahau kwamba wewe ndio representative wa watu ama umeweka tumbo mbele.
Italingana na mtu. Italingana na mtu. Wacha tuseme sisi wa Kenya, sisi ni wakorofi sana upande wa pesa.
Kwa sababu ukiangalia institution mingi zimefail, lakini si watu wote. Utapata kuna mtu amesimama na haki. Mtu kama, for example, kuna hiyo wakati wa election, alikuwa Chief Justice Maraga akasimamisha akasema hiyo uchaguzi kwenda mzuri. Huyo ni mtu mwenye hakukuwa na shida, kwa sababu unaona anafuata, na kuna watu wengi kama hao. Then kuna kitu ingine, sisi viongozi, kuna wale viongozi ambao wanaweza fanya kazi vizuri, lakini ni waoga. Kwa sababu gani? Intimidation, harassment, utatumiwa magoons, ukitaka kusimama wanaogopa, wataki kujitokeza. Nasema hivi, jitokezeni, jitokezeni, msiogope, kwa sababu mi husema the chosen one never rules this country. Au the chosen one wengi wanakufanga tu. Wale watu tunakuja kuchagua, for example, na si vibaya kuwa kiongozi. Watu wengi wanatafuta uongozi juu ya fame. Unakuta mtu ni milionea, anakuja kupigania kakakiti ka MCA, anatumia over 20 million akitafuta kura, akipea watu huko nini na nini. Huyu mtu ni kazi anataka kuwafanyia kaka kazi kakupatiwa 200,000, ama kuna agenda ingine ako na. Unajua kama wananchi pia wanafaa wajiulize swali, huyu mtu kweli anataka kufanyia watu kazi ama kuna agenda ingine ako nayo? Na mimi siingilii mtu wowote,
Unamaanisha uongozi uachiwe maskini?
simaanishi hivyo, lakini si pia maskini ni binadamu.
Yes.
Maskini ni binadamu na kila mtu ako na haki yake. Kuanzia maskini awe mtu ni disable ako nayo ama hana, kila mtu ako na right yake kwa nchi. Na yeye pia anafaa kuplay his part katika nchi, awe ni mwanadada ama ni mwanaume. Lakini pia hawa watu wenye wajiwezi tunaambiango, tumechagua watu wenye wako na mapesa wengi na watu wamesoma, wako na madegree, PhD, madiplomas, masters, lakini wakienda pale mnaona zile vitu ambazo wanafanya. Ni vizuri juu tuko kwa nchi moja. Kiongozi pia hata wale wako juu ma MP na nini, saa ingine wanatembea huku chini ghetto, wanajua shida zao ni namna gani kwa mguu tu. Si lazima waende watembee huko wapatiane pesa. Najua sisi ni wakorofi, hata kule chini ukienda wananchi wanakuambia ni aje, toa kakitu, fanya nini, lakini tunafaa kubadilisha akili za mwananchi wa kawaida ndiye afaidike. Wachague viongozi ambao wanaweza fanya kazi, si kiongozi ambao atatoa pesa. Kwa sababu kwa kusema ukweli, huyu mtu anatoa pesa mingi hivi juu ya hiyo kiti, si ni biashara anaenda kufanya.
Okay, labda tukianza kutamatisha, kuna ile expectations ya wananchi kwa mtu anayetafuta ofisi ya MCA, ya MP, ya nini, na kile ambacho kimeonekana wazi ni kwamba some of those expectations are not even meant to be. So kulingana na wewe, what should citizens expect from you as an MCA and what should they not expect? Because Kenyans seem to have a general expectation from everybody.
I need them to expect I will work for them. Kazi nitawafanyia na roho yangu yote. Sitachagua kabila, sitachagua mtu awe amekuwa adui wangu ama si adui wangu. Mimi nitawafanyia kazi, kazi yenye inafaa. Ile kitu watu wasi expect. Wakati mwingine mtu akiwa kiongozi, naelewa mtu anakuanga na mambo mingi. Kuna wale watu watakuja kukusumbua kila wakati, kila wakati. Hiyo usi expect mimi nitatolerate hiyo, sitakubali. Lakini nitakuwa nikisikiza kila mtu. Jambo lingine, nataka si mimi nimechaguliwa, wamenichagua kama kiongozi wao kwa sababu tufanye kazi nao. Si mimi pale niende kujipendekeza, mimi nifanye kazi, wakuje tuungane mikono, wenye wamenichagua na wenye wajanichagua, tufanye nao kazi pamoja. Zile shida ziko. Actually, nitajaribu kutengeleza hata hii maneno ya kuwa na uchafu. Mi kwanza nilikuwa nimechaguliwa kama, nilikuwa one of the Peace Initiative member pale Kiambaa. Kuna shida mingi naonanga, tuelimishe watu about environment. Kuwe hata na siku niongee na wananchi, wakikubali, willing, tunajitolea, tunatembea, tunaokota makaratasi, tunafanya nini, tunafanya nchi inakuwa mzuri, tunafunza pia watoto wetu.
Nimeona nchi kama Japan. Japan, watoto wa Japan wako na nidhamu sana, na Japan ni nchi ambayo iko mbele sana. Mtoto kuanzia pale chini anafunzwa, hata gari ikisimama kwa barabara iwache huyo mtoto avuke. Akishavuka anasimama, anainama na that thank you. Sijui kama umeona hizo. Ningetaka nchi iwe kama Japan ama nchi zingine zimeendelea. Tusije tukawa kama nchi zenye zimekuwa na vita, jirani wetu hapa Kongo, zile vitu zimefanyika kwa nchi zingine jirani mingi, sitaki kusema hivyo. Tuwe na heshima, na hii heshima lazima itoke hapa chini. Kitu ingine, wale watu wote ambao nashindana nao, mimi hakuna mtu mmoja nitatusi. Mimi najiheshimu, mimi ni Mkristo, na nikichaguliwa nitakuwa kiongozi wa Wakristo wote na Waislamu wote. Sitatusi mtu na sitawahi jibu mtu ama kumtukana na mama yake, kwa sababu hizi mambo ambazo tunafanya mbele kwa kamera, tumeenda huko tumetukanana kwa public, then watoto wetu wanaona hivyo. Watoto ndio wanakuwa na vichwa ngumu, hata wanaenda kuchoma shule na kuharibu vitu juu viongozi wao kama ni wendo wazimu, si pia na siiti mtu wowote mwendo wazimu. Yes.
Okay. Tukianza kutamatisha, kuna hili suala ambalo limeibuka wakati saa hii sasa ni kama tuko na early campaigns, lakini umeona wanasiasa haswa on the national platform wameanza kupiga zile drums of war, kubagua ama kuseti kabila hii kinyume na kabila hii. Na hii imekuwa shida yetu kama nchi kwa muda mrefu. Maoni yako na ushauri wako kwao ni vipi?
Maoni yangu kwa viongozi wote kuanzia pale juu hadi chini, maoni yangu kwanza, ningeomba sana, hii nchi ni yetu, hii Kenya ni yetu, na hakuna pahali popote ambapo tunaenda. Ni kweli kumekuwa na hii maneno ya ukabila na saa hii naona imenoga sana. Nataka kila Mkenya ajue hakuna mtu aliandikia Mungu barua azaliwe katika kabila ambalo wako. Ulijipata umezaliwa hapo. Heshimu mwenzako. Sasa hivi nikikushika wewe nikuchune, utasikia uchungu. Pia ukinichuna nitasikia hiyo hiyo uchungu. Kwa hivyo penda jirani yako venye unajipenda wewe mwenyewe. Kwa nini uumize mwenzako? Wewe mama yako alikulea kutoka utotoni na wazazi wako ukafika juu. Sasa wewe unataka kuharibu nchi, uharibie watoto innocent, wakufe, wakina nyanya zetu wakufe, wakina mama zetu, watu wengine nini, kwa sababu ya uongozi. Wacha ikae. And that's why mimi, I'm very sorry to say that, mimi ushukuru marehemu Raila Amolo Odinga mwenye aliaga. Alikuwa anakaa chini anaona hii nchi ni kubwa kumliko, anakubali those handshakes. Watu wanasema alikuwa anauza nchi, lakini kweli angekuwa mtu wa kifua, hii nchi ingekuwa wapi? Wacha tuongee ukweli wakati mwingine. Na hii shida tunajua shida ya ukabila ilianza lini na ilikuwa imeisha, sasa imerudi. Mimi ningeomba na ningeomba sana, hii ni wananchi na kabila zenye zimekuwa na shida sana ni Wajaluo na Wakikuyu, na tusidanganyane. Na mimi ningewaomba na munikubalie niongee kwa hizo lugha. Niĩ ingĩenda kwĩra Mũgĩkũyũ wothe, ithuĩ tũrĩ a Kenya, bũrũri ũyũ nĩ witũ. Ndũkende gũita mũndũ ũrĩa ũngĩ thakame kana kũmũturia, tondũ wekorire hau ũmbĩtwo nĩ Ngai ũgĩciarwo wĩ Mũgĩkũyũ. Na ndĩna gĩkeno mũno tondũ ni nĩ mũnderete na mũgaikara nani na mũkanyita biacara ciakwa. No nĩ tũgerie gũ keep peace na kwendana tũrĩ ta Kenya, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe. Nikimalizia hiyo ingine, Wajaluo ningetaka pia kuwasikiza. Akwayou Joluo duto, wan gokuche Kenya ni en marwa, ka wan duto onego waherre, wamakre, wager Kenya ni waduto gimoro achiel. Seche ma Jaluo ng'iewo mogo 200, Okuyu be ng'iewo 200. Onge bus fare mar Okuyu kata mar Jaluo. Ma Kenya wa, waherre, wawe gimiluongo ni tribalism. Waher nikech mae pinywa kende ma wantiego. Ka waketho Kenya waonge gi Kenya moro. Ningependa kusema hivyo. Nikimalizia, ninarudia hapa. Napenda kurudia hii. Let's keep peace as Kenyans because this is our country. Let's love each other.
Nobody applied to be born wherever he is. Let's love each other. Let's join hands together. Let's fight this tribalism spirit and let's make Kenya a better country and a better nation.
Okay. A good place to end that before we go. So you are running in Ruaka Ndenderu ward.
Yes. Yes.
And umefanya ground work yako mzuri.
Nitarudi nyuma kidogo hata kama tunamalizia unikubalie. Kuna kitu umesema about early campaigns. Ni kweli watu wamefanya early campaigns. Mimi nilikuwa ninasimama last election na nikakatazwa kwa sababu ya zile zoning, zile stronghold, ile maneno ilikuwa ya Azimio. Kuna stronghold ya Jubilee, ya ODM. Sasa mimi sijaanza campaign, but watu wananitumia messages. Hata niko na nini kwa Facebook nini, watu wananitumia sana messages. Wananiambia tunataka usimame. Na mimi nikawa promise mimi nitasimama. Ninapigiwa hata na viongozi wa kanisa wengi sana. Na mimi ningetaka, mimi nitangoja, but nitaanza kutembea kwa ground. Juu pia ukifanya campaign early kisheria unaweza hata kuwa disqualified. Haijakubalika, lakini tunaona hawa watu wanafanya campaign. Kitu ingine, kama unaweza nikubalia niseme chama yenye nitasimama nayo na naweza nini, lakini ukinikubalia.
No, uhuru ni wako.
Ya, mimi nitasimama na chama cha Safina. Chama cha Safina, party leader wetu ni Jimmy Wanjigi. Na kwa sababu nimependa Jimmy Wanjigi sana, and this is my own opinion, kwa sababu silazimishi mtu, unachagua kiongozi mwenye unataka. Ile wakati watu walichagua suit, mumeona suit venye imewafanyia. Ndio nilikuwa nasema kiongozi hata kama ni mbaya, ni mbaya usimchague, lakini kama ni mzuri na ako kwa chama yenye iko na shida, chagua kiongozi, si chama unachagua. Juu huyo kiongozi hataenda pahali pengine, hapo hapo ndio atafanya ka. Mimi napenda Jimmy Wanjigi juu sijawahi ona ametusi mtu. Sijawahi ona amesimama kwa podium anaongea mambo mabaya. Kwa hivyo mimi nasimama na chama cha Safina na party leader wangu ni Jimmy Wanjigi, na watu wanisupport. Na nitaendelea kutembea, very soon nitakuwa nikikuja nikiwatembelea. Na anybody mwenye ako na problem, hatuna kakitu, lakini tuite, nipigieni simu, niiteni, mnanijua, mko na namba zangu, kuna matanga, kuna nini, mimi nitakuja pale hata kama sina kitu, niwapatie pole, na kama kuna shida yoyote yenye mnahitaji, mimi si muoga, mimi nitaongea na nitafikisha venye mnataka.
Okay.
Asante.
Asante sana kutengeneza muda kuongea na sisi. Tutazidisha hii mazungumzo, tumeanza tu na tunaamini kwamba tutamaliza vizuri.
Asante.
Ladies and gentlemen, thank you so much for keeping right here as we continue with these interviews. We encourage you to ensure that you share widely, get more people to join and learn what's happening with our politics and where the future is headed. Thank you very much. Let's meet in the next show. God bless you.